Nasaha fupi zitakazowahusu maharusi wa leo ni yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, kwamba enyi vijana, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo basi aoe. Mwenye kuwa na uwezo wa kuoa aoe. Swala la kuoa limewekewa kigezo kwenye dini ya Kiislamu kwamba uwe na uwezo kwanza alafu uoe. Ni kwamba uwe na uwezo wa kuweza kuishi na mwanamke, uwezo wa kiakili, uwezo wa kumtunza mwanamke na uwezo wa kumridhisha kwa yale yanayohitajika baina ya mke na mume. Ndio maana ikatangulia man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo aoe. Matatizo tulio nayo sasa hivi, vijana wengi wanaoa, lakini wanafikiri kwamba yule mwanamke anakuja tu alafu mambo mengine yataenda mbele kwa mbele. Haikuwekwa hivyo. Ndio maana vijana wengi sasa hivi wanapenda sana kupata wanawake wenye uwezo ili ajiegemeze. Vijana wengi hawa wa sasa hivi wanapenda sana kulelewa, wanajiegemeza. Ikiwa mke anafanya kazi, basi na shida zake mwanaume zinaishia wapi? Lakini katika dini hairuhusiwi kitu kama hicho. Kwenye Uislamu jambo hilo hapana, kwamba cha mwanamke chako na chako chako, hapana. Matokeo yake ni kinyume katika Uislamu. Cha mwanamke chake, chako wewe ndio cha mwanamke, ndio Uislamu unavyosema. Sasa wewe ukiwa unataka kuchukua nguvu ya mke wako ule wewe, unafanya makosa. Mwanamke huruhusiwi kuchukua chake mpaka akupe mwenyewe. Kwa nini? Kwa ridhaa yake. Kama mwanamke hata kama mwanamke anafanya kazi, analipwa mshahara mkubwa, anajiweza, manake ana kipato, jukumu la kumlisha chakula ni lako mwanaume, huwezi kulikwepa. We na umaskini wako, kama unaparangana huko utajua, lakini uhakikishe unamlisha mkeo, uhakikishe unamvisha, uhakikishe umemuweka mahala pake pa kuishi. Ndio masharti ya nini? Ya dini. Lakini ukiona mwanaume anaondoka asubuhi, anaulizwa na mkewe, sasa leo tunafanyaje? Mtajua wenyewe. Huyo sio mwanaume. Au aseme kwamba we fanya tu maarifa. Afanye maarifa gani sasa? Si ndio tunawaambia hivyo eh? Jukumu la chakula cha nyumbani kwako ni lako wewe. Huu mzigo ni wako. Ndio maana umewekwa hapa, sawa, ukaambiwa tunakuozesha kwa mujibu wa sunna ya Mtume na mujibu wa Qur'ani tukufu, muoane kwa wema, na ikibidi kuachana mfanye nini? Kwa wema. Sasa umekubali, unasema ndio nimekubali. Umekubali mara ngapi? Ukishasema mara tatu, la kwako hilo. Huwezi kumtupia mwingine.
Salu ala habibi Muhammad.
Mkeo akishinda njaa ni dhambi zako. Tena hata kama ana pesa anazo ndani, akaamua kwamba leo nitasubiri mpaka nijue mwisho wake, akishinda njaa una dhambi. Lakini sasa vijana wetu wa siku hizi hao wanaokuwa sasa hivi, Ni wale ambao Serengeti boy wanaitwa wanapenda wao kulelewa tu. Yeye ndo anapendeza kuliko mwanamke. Yeye ndo anavaa hereni. Yeye ndo anavaa bangili. Yeye ndo anavaa mtepesho. Sasa anataka nini hapa? Ndio kuna mwanamke mmoja siku moja alikuwa amefikia hoteli fulani ya ghorofa. Kaja jamaa suruali iko hapa, anamwambia dada, nikusaidie kupandisha mizigo. Akamwambia pandisha kwanza suruali yako, alafu ndo ujue mzigo wangu. Kwa hivyo ni hivyo. Tukienda upande wa pili kwenu nyinyi kina mama, wanawake. Wanawake wengi akiletewa posa, akaposwa, anajua sasa shida bye bye. Sasa anaenda kuishi maisha ya nini? Ya kula bata. Sivyo. Wewe Mwenyezi Mungu kakuletea mtu ili muende mkapambane na shida zenu. Sawa? Wewe umeshakuwa, anakuondoa kwa wazazi wako uliowabebesha mizigo labda miaka zaidi ya 20, sasa ukabebe ya kwako mwenyewe. Huendi kule kwa ajili ya kustarehe, kule sio peponi, ni duniani. Kwa hivyo unapoolewa mwanamke, elewa kwamba yale ambayo ulikuwa ukimbebesha baba yako na mama yako, sasa unayabeba mwenyewe. Ujifunge, zikaze. Usifikiri kwa mume ndio umepata buzi sasa. Mtaishi kwa shida kama hivyo. Na ndio maana unaambiwa utakapopambana na magumu katika maisha, mkumbuke mama yako aliyabeba mazito yako kiasi gani. Wewe si ulikuwa unakula tu, ulijua kama yeye alilala njaa ili wewe ushibe? Hapana, hujui. Sasa umefika wakati lile somo alilokuwa analipata mzazi wako sasa limekuja wapi? Kwako. Siku Mwenyezi Mungu kakuruzuku, umepata mimba, umezaa mtoto, ule uchungu utakaoupata na maumivu na madhila ya kubeba mimba, ukumbuke mama yako naye aliteseka kama nani? Kama wewe. Lakini ikiwa yote hayo yamekufika bado hujakumbuka kwamba mama yangu alinibeba kwa hali ngumu ili mimi nikue. Alilala kwenye baridi akanifunika kanga yake ili mimi nipate joto. Alilala na njaa ili mimi nishibe nilale. Nikiugua mimi halali yeye. Sasa yote unakuja kuyapata ili ukumbuke. Ukimwona mtu kaolewa, kazaa watoto na bado hawaheshimu wazazi wake, huyo kapotea njia. Jingine la mwisho, ndoa nyingi sasa hivi zinayumba. Ndoa nyingi zinayumba. Watafiti wa mambo wanaangalia, wanasema ndoa nyingi hazifikishi miaka miwili. 80% ya ndoa zinazofungwa hazifikishi miaka miwili. Tatizo ni nini? Tatizo kiko wapi? Lipi tatizo linalosababisha? Matatizo mawili au matatu nimeshayasema nyuma. Lakini kuna kasoro ambazo zipo leo. Unakuta mtoto wa kike anapotaka kuolewa anatafutiwa somo, si ndio? Wa kumfunda, wanasema Waswahili. Maana mimi ndio hivyo tena, wa Uswahilini, wa mjini, pote nipo. Yule anamchukua mtoto wa kike anakaa naye, anampa mafundisho. Ukienda kwa mumeo kadha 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 kadha, hiki hutakiwi kufanya, fanya hiki, fanya hiki. Wanafundishwa watoto wa kike. Au nasema uongo? Kina mama hawajaacha hilo jukumu, wanalo. Sema tu kuna wengine wanaingiza mambo mengine, wanakosea sheria, lakini yapo mafundisho, yapo, si ndivyo? Hebu niambie, mtoto wa kiume anafundishwa na nani? Watoto wa kiume wanaoa hawajui majukumu walioyabeba kwenye ndoa. Ndio maana akiingia ndani yeye ni mbabe, yeye ni mfalme, kumbe hajui kwamba anaharibu maisha yake. Unakuwa wewe ni mtawala, sio kiongozi katika nyumba. Mwenyezi Mungu kasema, arrijalu qawwamuna ala nisai, Wanaume ni wasimamizi na waangalizi wa nani? Wa wanawake, sio watawala. Sasa mtu anaishi maisha na mke wake ni ngumi mkononi, ngumi mkononi. Na maisha ni mapambano, maisha ni vita, na vita ya maisha mshindi huwa ni mwanamke daima, labda afe, lakini kama yuko hai mpaka mnazeeka pamoja, mshindi huwa ni mwanamke. Tizameni nyumba zetu za Uswahilini zimebaki na kina bibi, si ndio? Hii nyumba ya bibi fulani, hii kina babu wako wapi? Walijifanya wajanja. Sasa wamekufa kihoro kwa sababu ya kuangalia kila walichokijenga kimefanyaje. Takwambia sababu. Mwanamke siwe mbabe, ukifika nyumbani unasokota sharubu, anakutazama tu. Anapata mimba ya kwanza, anakuangalia tu. We upo tu na ubabe wako, ukiingia ukikohoa mpaka paka wanakimbia, sawa tu, yeye anakuangalia tu. Mimba ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, watoto wanainuka, wanaanza kusoma. Wakishaanza kupata akili, anatengeneza jeshi nyumbani kwako, anatengeneza jeshi. Nyie wanangu, mnajua mimi nawasomesha kwa shida, bila mimi msingesoma nyie. Huyu baba yenu huyu alikuwa malaya tu, huyu alikuwa mlevi, alikuwa ananipiga kila siku, kovu ile hapo si unaona, alinivuja mkono baba yenu. Wanaenda shule wanarudi, baba nani? Gaidi. Wanaenda chuo, akiajiriwa mtoto anajua kabisa mtu wa kumsaidia ni nani? Baba huyu hana maana hata kidogo, anamtesa mamangu. Kesha tengeneza nini? Jeshi. Na wewe sasa unajua nina watoto, nao simba watatu. Hata nikistafu hamna shida. Nao wanaume. Kumbe wanaume washageuzwa, wako jeshi la upinzani. Wewe huna habari. Sasa huko hapo nje kwenye kakiti ka uvivu, ukipita salamu alaykum baba, unaachiwa 5,000. Ndani anatema laki hizo. Alafu mama anakuangalia tu. Anakuangalia tu, huyu atanyoka wewe mwache. Anakuja tena kama siku umemchafua roho ndo anasimama mlangoni hapo. Bana ni sukari unajua imeisha. Na ka 5,000 nako anakaa kanakwenda. Yaani unabaki wewe kila siku wewe ni wadua tu. Unatembea na kabaskeli kamkweche. Sawa, mwisho anakuja mtoto anakuambia bana, kutokana na hali yangu ilivyo, mama hali yake si unaona anaumwa umwa kila siku. Sasa mimi si niko Dar es Salaam, tumhamishie huko mama, ili karibu na hospitali kubwa. Anajengewa nyumba yake Mbezi mwisho, anawekewa na ng'ombe. Wewe na mkweche wako wa baskeli upo tu. Salamu alaykum salaam. Unateseka upo, mama anakula bata. Mwisho wa yote unakuja kujikuta kama ulivyoanza. Huna mtoto, huna mke, wote wameshafanyaje? Umebaki na kiti chako cha uvivu, mawazo, mawazo, pressure, mwisho unakufa ndani, watu hawajui. Simu inakuja siku ya tatu, baba yenu alikufa. Umeyataka mwenyewe, mwana kuyatafuta. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.